Kwa hivyo activities ambazo zitakuwa katika Mombasa Fiesta kuanzia saa 2 asubuhi kutakuwa ni food bazaar, corporates and SMEs exhibition, kutakuwa na car show, kutakuwa na live entertainment na cultural activities.
Kaunti ya Mombasa inatarajiwa kuwa mwenyeji wa hafla ya Mombasa International Festival almaarufu Mombasa Fiesta 2024 inayotarajiwa kufanyika bustani ya Mama Ngina mnamo tarehe 17 Agosti kuanzia saa 4 asubuhi hadi saa 4 usiku. Kamati andalizi ya hafla hii iko mbioni kuhakikisha kila kitu kiko sawa kabla ya siku hiyo.
Na ni tamasha ambalo tumelipatia jina la Mombasa Fiesta. Mombasa Fiesta ni nini? Mombasa Fiesta ni tamasha ambalo tumeleta tukikusudia kuinua utalii katika eneo hili, na ikizingatiwa kwamba hapa Mama Ngina ni mojawapo ya vivutio vya kitalii. Kwa hivyo
Akizungumza wakati wa matayarisho hayo, mkurugenzi mtendaji wa Mombasa Fiesta Mwinyi Mzee amesema kuwa kwa muda sasa utalii umebadilika pakubwa na kuwa utendaji vitendo wa sanaa na si tu kuzuru bahari na sehemu nyingine.
Mbinu ya utalii imebadilika, imekuwa more about activities than watu kwenda kwa mahoteli na kuenjoy mandhari ya bahari. So right now utalii tunajaribu kubadilisha ikuwe more about activities. Hii activities ndio inaleta value addition kwa hizi sekta za mahoteli na watu kuzuru maeneo tofauti tofauti yaliyoko katika pwani hii.
Hata hivyo, Charles Juma Kitula, mwenyekiti wa Mombasa Fiesta, amewahakikishia watakaohudhuria kuwa kutakuwa na shughuli tofauti kuanzia usanii, utamaduni na hata maonyesho ya magari.
Kwa hivyo activities ambazo zitakuwa katika Mombasa Fiesta kuanzia saa 2 asubuhi kutakuwa ni food bazaar, corporates and SMEs exhibition, kutakuwa na car show, kutakuwa na live entertainment na cultural activities. Kuanzia saa 10 jioni amphitheater tunafungua, kwa sababu amphitheater iko wazi, jua ni kali. Saa 10 jioni tunafungua amphitheater pale ndani, watu waweze kuingia na kukaa na kuweza kuangalia. Kutakuwa kuna dance competition, kutakuwa kuna rap battle na kutakuwa kuna variety shows, acrobatics, comedians, show tofauti tofauti.
Vile vile katika sanaa, katika onyesho hili tuna vitu ambavyo tumeviandaa maonesho, yakiwepo kuanzia vitu vya kitalii, vitunga, masanamu. Yote haya ni kwa lengo la kuona ni vipi tutaweza kuwainua wafanyi biashara wadogo ili pia iweze kueleweka ni yepi watu wa Kenya tunaweza kupatiana.
Magari. Nikiripotia runinga ya Al Shifaa kutoka kaunti ya Mombasa, mimi ni Athman Said.